الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين.
Adam baada ya kuumbwa kwake, yaliyojiri huko mie niliyajuaje? Mie sikuweko huko, ninayajua kwa sababu ninatumwa, sio yangu. Sasa na nyinyi mjiongeze, muelewe hizi taarifa hazitoki kichwani kwangu, sina uwezo wa kutunga vitu kama hivyo. Haya mambo mimi nimepewa niwafikishie. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, mimi sikuwa na ujuzi wala taaluma yoyote kuhusiana na mambo ya ulimwengu wa mbinguni. Idh yakhtasimun, wakati viumbe wa huko walipogombana au walipoteta, walipojadiliana. Min aina liya alilmu biikhtilafi almalaikati fi sha'ni khalqi Adam, mimi nina uwezo gani wa kujua tofauti iliyo. Wal isharatu ila ikhtisami almalaikati huwa, na ishara ya kwamba hiyo idh yakhtasimun ni ikhtisamu almalaika, pale walipokuwa wanatoa hoja zao malaika. Huwa ma jaa fi qissati Adama hina qala ta'ala lahum, ni yale mazungumzo yaliyokuja baina ya malaika na Allah pale Allah alipowaambia malaika kabla Adam kuumbwa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kawaambia malaika wote, wa idh qala rabbuka lil malaika, Muhammad fahamu kilichojiri Mola wako alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nimeamua kule ardhini naweka khalifa, kumekaa ovyo kwa muda mrefu, nimeamua sasa kumweka kiumbe atakayeendesha na kusimamia mambo ya kule kwa amri yangu. Qalu, malaika walisema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, Mola wetu unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi, umwagaji damu, ilhali sisi tupo tunaokutii, tunakusabihi na kukuhimidia. Kama kwamba wanamaanisha kama kuna majukumu yoyote tupe tu tukayatekeleze, kuliko kuweka kiumbe atakayekwenda kufanya uharibifu. Hayo ndo ambayo mtunzi au mtafsiri anasema maana ya almalaul a'la idh yahtasimun ni kisa cha kuumbwa kwa Adam na aliyojiri kwenye ulimwengu wa malaika huko. Hiyo ni aya 30 ya Suratul Baqara. Hasba ma tadammanatuhu qissatun fi mawadhi'in min alquran. Kisa hiki kimezungumzwa kwenye sehemu tofauti na sura tofauti ndani ya Qur'ani. Historia ya kuumbwa kwa Adam na yaliyojiri imezungumzwa kwenye sura tofauti tofauti. Kwa hiyo anaambiwa Mtume awaambie watu wake, mimi sikuwa na ujanja, werevu, weledi wa kuyajua mambo yaliyojiri wakati huo kama sikuambiwa. Kwa hiyo munanibishia kwa kitu ambacho sio changu, mimi nimeambiwa. In yuha ilayya, haikuwa isipokuwa mimi nimepewa wahi, nimefunuliwa wahi nikapewa taarifa hizi. In yuha ilayya, hakuna ambalo nimeagizwa, nimepewa wahi, illa annama ana nadhiru mubin, isipokuwa nimeambiwa nikufikishieni ninayowafikishia, lakini jukumu langu pekee kwenu mimi ni muonyaji tu, ninawaonya mbele yenu kuna matatizo. Salama yenu inapatikana kwa kujiandaa kujikinga na matatizo hayo hapa kwenye maisha haya mlionayo. Mutumie time hii kwa kujiweka kwenye safe side baada ya kuondoka hapa. Hamkutaka, mkiondoka hapa hakuna salama. Ndio hiyo onyo wanalopewa watu, indhari hiyo. In yuha ilayya illa innama ana nadhiru mubin.
Sijaagizwa chochote cha ziada isipokuwa mimi kwenu ni muonyaji wa wazi, na waonya kwamba mbele kuna mazingira hatarishi, salama ya huko inatafutwa hapa hapa mlipo sasa hivi. Ma yuha ilayya, sijapewa agizo lolote, illa lianni rasulun mursalun ilaikum, isipokuwa mimi ni mjumbe niliyetumwa kwenu, liundhirakum adhab Allahi, na waonya na kwamba mbele kuna adhabu ya Allah. Mkiyakoroga hapa munajitia wenyewe kwenye adhabu. Wa maana nadhiru almundhir, maana ya neno nadhir almundhiru ni mtu mwenye kutoa hiyo indhari, warning. Almukhawifu min adhabi llahi, huyu ni mtu anayewahofisha wenziwe wachukue tahadhari na wafanye maandalizi ya kujiepusha au kujikinga na adhabu ya Allah. Thumma sharaa taala, alafu akaendelea Allah mtukufu fi dhikri qissati Adama, kututajia tena na hapa kwenye sura hii kisa cha baba yetu Adam alipoumbwa, yaliyotokezea, na kwenye sura hii kimo pia. Idh qala rabbuka lilmalaika, kumbusha Muhammad, Mola wako alipowaambia malaika. Mbinguni kuna ulimwengu wa malaika, huko ndo wanafanya shughuli zao, ni watendaji wa shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Sifa yao ni kwamba wao viumbe hawana matamanio, hawazaliani, hawali, hawanywi. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika hawamuasi Allah kwenye lolote analoamrisha, na hawafanyi nusu wakasema imetosha, wanafanya kwa ukamilifu wanayoagizwa yote. Kwa hiyo Allah aliwaambia malaika wake, inni khaliqun basharan min tin, sikilizeni, mimi ninaumba kiumbe kutokana na udongo. Nyinyi mmeumbwa kwa nuru, majini wameumbwa kwa moto. Sasa nimeamua kuumba kiumbe kutokana na udongo. Hakukuwa na ulazima wa Allah kuwajulisha, lakini tunafundishwa na sisi ustaarabu wa kiuongozi, wa kiutawala. Sio kwa sababu una mamlaka ukajifanyia tu mambo yako, lazima unawanotify walio chini yako. Kwa hiyo kawataarifu, nimeamua. Sio kwamba anawashauri akisema inni khaliqun, na kule kwenye Suratul Baqara akasema inni jailun, yani hilo jambo mimi nimeshaamua nafanya hivyo. Ni taarifa tu, taarifa ya awali. Inni khaliqun basharan min tini, ninaumba mtu kutokana na udongo. Kwa taarifa yenu, ninaumba mtu kutokana na udongo. Yani udhkur, taja katika kitabu hiki, kumbusha watu. Hina a'lama rabbuka almalaikata, pale Mola wako alipowajulisha malaika, annahu sayakhluqu insana, anawataarifu kwamba yeye ataumba mwanadamu min tinin, kutokana na udongo. Wa huwa Adamu alayhi salam, kiumbe wenyewe ni baba yetu Adam alayhi salam. Halafu akawaambia fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nikishamkamilisha na nikampulizia roho inayotokana na mimi, atakuwa ni kiumbe hai. Nitaumba figa bodi la udongo, halafu nitalitia roho inayotokana na mimi, atakuwa ni kiumbe hai aliyekamilika. Akikamilika na nikimtia roho, faqa'u lahu sajidin, wote msujudieni sijida ya kumheshimu, saluti, sio sijida ya kumwabudu. Maamkizi yako ya aina nyingi. Huko zamani watu walikuwa maamkizi yao ndo hayo, una bow down. Wengine hujishika hapa akainama hivi, wengine hupiga magoti, shikamo, anakuwa mkia. Kila watu na utamaduni wao. Kwa hiyo huko ilikuwa kumsalimia mtu anayeheshimiwa ni kumsujudia na si kumwabudu, ni kumheshimu, kumpa salamu, maamkizi. Kwa hiyo nikimkamilisha kiumbe huyu Nikamwekea roho akawa yuhai. Malaika nyote mpeni heshima. Fa idha atmamtu khalqahu, nitakapokamilisha umbo lake kwa umbo akatimia, wanafakhtu fihi min arruhi, na nikampulizia roho akawa yuhai, fasjudu lahu ikraman au fasjudu ikraman lahu, sujuduni kwa ajili ya kumuheshimu, kumpa heshima, wa idhaman, na kumtukuza. Huyu mimi nimemtukuza, nimempa dhamana nzito, na nyinyi mumtukuze. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni Qurtubi, wa hadha sujudu tahiyatin la sujudu ibada, sijida hiyo ni ya maamkizi tu, sio sijida ya ibada. Kwa hiyo Allah akafanya alilolitaarifu, kamuumba na akamwekea roho, wakamuona ni kiumbe kakamilika, ana uwezo wa kuongea, anaulizwa akajibu, anafahamu kila kitu. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote kwa ujumla wao walifanya waliloagizwa, walisujudu kumheshimu Adam. Fasajada jami'u almalaikati khudu'an lahu wa ta'dhiman li amri llahi bisujudi lahu, malaika wote walitekeleza waliloagizwa kwa kuonyesha unyenyekevu na taadhima kwenye agizo la Allah alilowapa. Wote wanamheshimu Allah, wanamtii Allah, walitekeleza. Allah mwenyewe kamueleza kwenye Suratul Kahfi, kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Ibilisi yeye anatokana na majini, lakini kwa sababu agizo lilitoka kwenye audience, kwenye hadhira, lilikuwa linamhusu yeye peke yake, kagoma. Malaika wote walisujudi, jini mmoja kagoma, alikuwepo. Amri hiyo ilikuwa inamuhusu, agizo lilitolewa kwa aliyokuwepo na yeye alikuwepo. Kwa hiyo Ibilisi yeye aligoma, ila Ibilisi astakbara wa kana minal kafirin. Malaika wote walisujudi, akagoma Ibilisi kwa sababu ya kibri, na akawa kwa kitendo chake hiki ni miongoni mwa viumbe waliokufuru. Kapewa agizo kalikataa, si kwa bahati mbaya, kwa makusudi, hakupenda. Lakini Iblis istakbara ala taati llahi wa aba sujuda li Adam, lakini Ibilisi ambaye amri ilikuwa inamuhusu yeye alifanya kibri, kaifanyia kibri amri ya Allah, hakutaka kutii agizo. Wa aba as-sujuda li Adam, kakataa kumpa heshima Adam. Fasara min alkafirin, kwa kitendo hicho akawa ni katika viumbe waliokufuru. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema imtathala almalaikatu kulluhum siwa Iblis, malaika wote walitekeleza agizo, aligoma Ibilisi peke yake. Walam yakun minhum jinsan, Ibilisi hakuwa kwenye jinsi ya malaika, yeye siyo malaika. Kana minal jinni, Ibilisi yeye ni katika majini. Fakhanahu tab'uhu wajibillatahu fastankafa ani sujudi li Adam, yakajifichua yaliyokuwa ya ndani, khiana ya nafsi yake ikajitokeza Ibilisi, na tabia yake ya kimaumbile ikaonekana hapa kwamba huyu ni kiumbe mwenye kiburi. Alinyanyapaa agizo la kumpa heshima Adam kwa kiburi chake. Wengi mmesoma shule, mmekaa dakhalia, mnajua habari ya newcomer na old comer, ndiyo? Akija mwanafunzi mpya anasumbuka kidogo na wazee waliotangulia. Kwa hiyo yeye kaona mimi niko hapa for so long, nishafanya mengi. Anakuja huyu leo naambiwa yeye anaheshima, mimi ni mheshimu yeye au yeye anaheshimu mimi? Unaona, kafanya kibri Iblisi. Wa khasama rabbahu, Iblisi ndiye aliyehasimiana na Mola wake azza wa jalla fihi, na Mola wake mwenye utukufu na nguvu kuhusiana na amri hii, yeye kaona haikustahiki.
Kaona anadhalilishwa na hayuko tayari kudhalilishwa. Yeye kaona Adam sio yeye amsujudi. Kama alikuwa yuko kwenye mahala anaheshimika, sasa kafuta fursa zote, hana heshima tena. Ni kama mtu mtumishi ana cheo na hadhi kubwa, akaambiwa kuanzia leo unafukuzwa kazi kwa maslahi ya umma na hakuna haki utakayopewa. Naona mfano una mechi. Qala, akasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kamuuliza, hakumhukumu tu haraka haraka, maana kama kagoma kufanya alichoagizwa, ile inahitajika ipatikane sababu, the reason behind, kwa nini ukakataa. Qala, akasema Allah kumuuliza, ya Iblis, ewe Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kilichokuzuia kutoa heshima kwa kiumbe niliyemuumba mimi mwenyewe. Mimi ndo nimemuumba. Kilichokuzuia kutoa heshima kwa kiumbe niliyemuumba mimi mwenyewe ni kipi? Kwa lipi ukagoma? Qala lahu rabbuhu, mola wake kamuuliza, malladhi sarafaka wa saddaka ani sujudi liman khalaqtuhu bidhati, ni kitu gani kilichokuzuia kusujudia kwa kumpa heshima kiumbe niliyemuumba mimi mwenyewe? Min ghairi wasitatin, nimemuumba pasi na wasita. Min ghairi wasitati abin wa ummin, huyu nimemuumba mwenyewe, hajazaliwa na baba na mama huyu. Kazi nimeifanya mwenyewe mimi, Mola wako, nimekuumba wewe na huyu nimemuumba. Kwa nini nimekupa agizo ukakataa? Qala al-Qurtubi, Qurtubi anasema adafa khalqahu ila nafsihi takriman li Adam, kitendo cha kuumbwa Adam kimetegemezwa kwa Allah mwenyewe. Kasema khalaqtuhu biyadayya, nimemuumba mimi mwenyewe. Na chingine kasema nafakhtu fihi min ruhi, roho pia akaiweka yake yeye, nimempa roho inayotokana na mimi. Kitu kilichokufanya ukagoma kutekeleza agizo langu ni kipi? Wa in kana khaliqu kulli shay'in, ijapokuwa Allah kaumba vitu vyote na hawa anaongea nao kawaumba kwa mkono wake, malaika pia kawaumba mwenyewe, lakini hii ni kuonyesha huyu amempa heshima ye mwenyewe aliyemuumba, kamwekea hadhi maalum, na kwa hiyo ndo maana akasema wao watekeleze agizo la Allah kwa kuionyesha kwa vitendo hadhi na heshima aliyowekewa kiumbe huyu mpya. Kwa hiyo kuumbwa kwa Adam kumedhifiwa kwa Allah na kupewa kwake roho kukadhifiwa kwa Allah, kuonyesha kwamba huyu ni kiumbe mwenye hadhi kubwa, mtukufu mbele ya Mola wake alimuumba. Na si huyu tu Adam na roho, lakini kuna vitu vingi vimedhifiwa kwa Allah. Kwa mfano tunaambiwa Baitullah, nyumba ya Allah, Naqatullah, ngamia wa Saleh yule yule ni wa Allah, hajazaliwa na ngamia dume na jike akapatikana. Allah mwenyewe kwa uwezo wake kamuumba ngamia yule. Walmasajid, hata misikiti inaitwa buyutullah, nyumba za Allah, ni kuonyesha ni vitu vitukufu hivi vinavyodhifiwa na Allah. Fakhataba nnasa bima yaarifunahu, kwa mtindo huu Allah anaongea na watu kwa lugha wanayoielewa. Huyu ni wangu na mimi munanifahamu. Kwa nini mnagoma kutekeleza amri yangu ya kumheshimu kiumbe niliyemuumba mwenyewe? Astakbarta, unaonyesha kibri Iblisi, eh? Am kunta minal alin, au minal alin, au unajifanya we ni mtukufu, hukustahiki kutekeleza agizo langu mimi. Istakbarta alana, kuanzia sasa unaanza tabia ya kibri. Ani sujudi, unakataa kusujudi kuanzia sasa hivi. Am kunta qadiman min almutakabbirin ala dhalik, Au inaonyesha hii tabia unayo zamani ya kibri, kugomea maamuzi yangu. Wa hadha ala jihati tawbikhi, lugha hii Allah anaizungumza kwa njia ya kumuumbua, kumbeza kwamba hakuwa ni mwenye thamani tena, anambeza Iblisi. Listinkafihi ani sujudi, kwa kule kunyanyapaa kwake kutoa heshima, kusujudi sijida ya kutoa heshima. Qala ana khairun minhu, kaulizwa swali, jawabu yake sikiliza, anasema ana khairun minhu. Angalau kama angekuwa anamuogopa Mola wake, anaogopa kuja kuchukuliwa hatua mbaya dhidi yake, angesema nilifikiria umewaamrisha malaika na mie si katika wao, si ndo? Ndio, japo uongo akaomba radhi, lakini bado kang'ang'ania tabia yake ya kibri vile vile. Qala ana khairun minhu, siwezi kufanya hiyo kitu, mimi ni mtukufu kuliko yeye. Kweli mimi umeniumba na yeye umemuumba, lakini mimi mtukufu, mimi ni bora kuliko yeye. Qala al-la'inu, huyu mal'uni alisema ana khairun min Adam wa ashrafu wa afdal, mimi ni bora kuliko Adam, mtukufu zaidi kuliko Adam, hadhi yangu ni ya juu kuliko Adam. Kigezo chake akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto bwana, huyu umemuumba kwa dongo. Kwa vipimo vyake kaona moto ni mtukufu kuliko udongo, vipimo vyake mwenyewe. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa dongo. Ai, maana yake anakusudia innani makhluqun minan nari, mimi ni kiumbe niliyeumbwa kutokana na moto. Wa Adamu makhluqun minatini, Adam ameumbwa kutokana na udongo. Wanaru khairun minatini, na moto ni bora zaidi, moto uko juu zaidi, una thamani zaidi kuliko udongo. Fakaifa yasjudu alfadilu lilmafduli, inakuwaje sasa aliye kwenye kiwango juu cha ubora amsujudie yule aliye chini kwa ubora? Yani mimi hapa ofisa nitoe saluti kwa kuruti, kwa mfano mtakaouelewa haraka, inakuja hiyo, mimi ofisa halafu nikatoe saluti kwa kuruti, lakini huyu kuruti kishapandishwa cheo, na uangalie ni nani aliyempandisha cheo, wewe na huyu aliyekuamrisha, nani ni fadhil na nani almafdhul. Haya yote hakuyaona, kibri kimemshika, kakataa kutekeleza agizo. Wanaru khairun min atini, moto ni bora zaidi kuliko udongo. Fakaifa yasjudu alfadil lilmafdul, inakuwaje aliye juu amheshimu aliye chini yake, aliyezidiwa sharaf, karama. Qala, Allah akasema, baada ya kuona huyu hakukataa kwa bahati mbaya, kapania hasa anataka mechi. Qala, Allah akamwambia Iblis, fakhruj minha fa innaka rajim, kwenye eneo hili sasa hupaswi kuwepo, ondoka mara moja, wewe umebaidishwa na rehema za Mola wako. Watu wanaambiana I hate you, na kuchukia, sikutaki, hama mara moja. Kwa hiyo na yeye kafukuzwa kwenye rehema za Allah. Ukhruj min aljannati, toka kwenye eneo tukufu hili, fa innaka la'inun matrudun min kulli khairin wa karama, we ni maluni, umefukuzika kwenye kila heri na kila aina ya heshima. Kama kuna heshima ulikuwa unayo, huna heshima yote kuanzia sasa. Jengine, wa inna alaika la'nati ila yaumiddini, wewe una laana yangu mpaka siku ya malipo. Mal'un ni mtu ambaye hana rehema ya Allah, kama tunavyoambisana sisi, hana radhi ya Mola wake. Wa anta mubadun arrahmati ila yaumi aljazai, wewe utabaidishwa na rehema zangu mpaka siku ya malipo. Wewe ni mal'un. Waluquba Yaumul jazai wal uquba, wewe utakuwa unakosa radhi yangu, huna rehema zangu mpaka siku ya malipo na siku ya adhabu, utastahiki adhabu. Thumma talqa ma huwa afdha wa ashna min al-la'nati, hapo baadaye tena siku ya hukumu utakuja kupata yanayofedhehesha na kudhalilisha zaidi kuliko hiyo kukosa radhi yangu, yani nitakuadhibu. Qala, Ibilisi akasema, rabbi faanzirni ila yaumi yubathun. Bado hajakata tamaa, hajashuka chini wala hajaogopa, hakukubali kuomba radhi, kuomba msamaha ya kesha. Kaja na jeuri zaidi, anasema rabbi faanzirni ila yaumi yubathun, Mola wangu naomba unipe muda mrefu wa kuishi mpaka siku watakayofufuliwa watu. Alikuwa analenga mambo mawili. Moja, apate muda mrefu amthibitishie Allah kwamba hawa aliyowatukuza hawana utukufu wowote. Muda wote ambapo duniani patakuwepo wanadamu, yeye awepo, amthibitishie watu kwamba hawa uliowatukuza nitakuonyesha kwa vitendo, hawa hawana utukufu mbele yangu. Ndio unaona wengi tunavyopotea hivi, tunavyoharibu. Umepewa akili mwenyewe unaiharibu kwa kumsikiliza shaitani. Anamthibitishia Allah, hawa we umewaona watukufu, nitakuonyesha kwamba hawa hawana utukufu mbele yangu. Pili, kwa ombi lake hili alikuwa anaweka mtego wa kukwepa kifo, yeye asife. Maana siku watu wanafufuliwa hakuna kifo tena, kwa hiyo yeye awepo tu muda wote. Ombi lake lilikuwa lina malengo hayo mawili. Yani Abu Saudi amesema arada bidhalika an yajida fushatan liighwaihim. Kwa ombi lake hili Iblisi alikuwa anataka muda mrefu wa kuhakikisha wakati wowote duniani wakiwepo wanadamu, yeye awepo awapotoe. Kaomba hilo. Jengine, wayakhudha minhum tha'rahu, alitaka apewe muda wakati wanadamu wapo duniani na yeye awepo, awapoteze na awaondolee ile hadhi na heshima waliopewa, kwamba ni wateule, makhalifa wa Allah, watafanya kazi, wamewekewa siku ya kulipwa, waende peponi baada ya kulipwa. Awaharibie yote hayo. Jengine la pili, wayanjua minal mauti, alilenga asalimike na kufa, yeye keshaumbwa asife yeye, maana siku watu wanafufuliwa mauti hakuna tena. Alilenga hilo pia. Yanjua minal mauti bilkulliya, alilenga asalimike na mauti moja kwa moja, yeye asimfike. Idh, kwa sababu la mauta baada alba'thi, wakati watu wanafufuliwa hakutakuwa na mauti tena. Sasa awekwe mpaka siku watu wanafufuliwa, yeye awe yupo, watu wanashuhudia yote yanayofanyika. Faajabahu Allahu biannahu, Allah amemjibu maombi yake kwamba muakharu ila wakti nafkhati alula, atapewa muda wa kutosha wa kuishi mpaka siku litakapopulizwa baragumu la kwanza litakalofisha kila kilichoumbwa, na yeye atakuwemo kwenye mkumbo wakati huo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, na yeye lazima afe. Malaika wote na wote watakufa, mpaka malakul mauti mwenyewe atakufa. Sasa unamtega asiyetegeka. Ala ya'lamu man khalaqa. Alilenga hivyo, lakini kaambiwa nitakupa muda wa kutosha, muda wote ambao dunia ipo na wanadamu wanaishi utakuwepo, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Ila yaumi alwaqti alma'lum, ila waqti alba'thi. Kaambiwa ajabahu Allahu bi annahu muakharun ila waqti an-nafkhati alula, atapewa muda, atacheleweshwa katika maisha mpaka siku ya kupulizwa baragumu la kwanza. La ila alwaqti alba'thi alladhi talabahu, hatopewa muda mpaka siku ya kufufuliwa kama alivyoomba. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumjibu, fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, umepewa uliloomba, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Ila yaumil waqtil ma'lum, utakuwa hai mpaka kwenye siku na wakati maalumu. Siku vyote vitakapoteketea na wewe utakuwemo, lazima na wewe ufe. Innaka minal mumahilina ila waqti nafkhati alula, utapewa muda wa kutosha wa kuishi mpaka siku ya kupulizwa baragumu la kwanza la kuteketeza vilivyopo. Haithu yamutu nasu watantahi muhimmatahum au watantahi muhimmataka, siku ambayo watu wote watakufa kwa ujumla wao, ulimwengu ndo umefikia mwisho na jukumu lako litakuwa limeisha. Hilo uliloomba la kulifanyia kazi, mwisho wake utakuwa hapo na we utakufa. Akasema Ibilisi, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Sawa, sihaba hapo ulipopewa, lakini ninaapa kwa utukufu na nguvu zako nitawapoteza wote hawa uliowatukuza, nitakuonyesha hawana utukufu mbele yangu hawa. Na wengine wamo miongoni mwetu wanaomba wanachama wa vyama visivyo rasmi, halafu hawaoni aibu kusema we are the devil worshippers, sisi tunamwabudu shetani. Maana shetani ndo anawapa maisha, wanakuwa matajiri, wanakuwa japo wahuni, lakini akishakuwa tajiri tu basi. Na hizo ni ala kapewa shaitani, hizo ni ala alizopewa shaitani za kuwapotezea binadamu mali, watoto, anasa, starehe, nyimbo na vitu vingine, vyote ni zana za Iblisi za kupotezea watu. Fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina, ninakuapia Allah, nitawapoteza binadamu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale watakaojifungamanisha na kukuabudu wewe, ambao watakuwa kwako wewe ni wateule. Utawapa mbinu za kujikinga na mimi watakaokuabudu au watanishinda, lakini wengineo nachomoka nao. Sasa ukikosa kumkumbuka Allah, sheitani kakuvagaa, husalimiki. Uwe upande wa Allah kwa dhati, wala usighafilike kama alivyosema Allah, wadhkur moyoni. Siku ukighafilika, wakati utakaoghafilika, umempa fursa shaitani, anakuchomoa, anaondoka na wewe. Qala al-lainu, maluni huyu akasema, uqsimu bi'izzatika, ninaapa kwa nguvu zako Allah. Allah anamjua ana nguvu. Ninaapa kwa nguvu zako, la udillanna bani adama ajma'in, nitakwenda kuwapoteza binadamu wote. Wewe si unawaona watukufu hao kuliko mimi? Nitakwenda kuwapoteza wote. Na muda kashathibitishiwa kupewa, imekuwa authorized hiyo, ana muda wa kutosha. Sasa alipopewa rungu kasema ninakwenda kuwapoteza wote, illa alladhina akhlastahum, isipokuwa wale uliowateua, uliowachagua, liibadatika, kwa kufungamana na kukuabudu wewe. Watakaofungamana na wewe kweli siwawezi, lakini watakaokaa luziluzi tu hivi hivi, hao naondoka nao bwana. Utajua kuwa wao sio watukufu kuliko mimi. Illa alladhina, isipokuwa wale ambao akhlastahum liibadatika wa asamtahum minni, waliojifungamanisha kwa ikhlasi kukuabudu wewe na ukawazuia kuwezekanwa na mimi, ukawafanya maasumin, umewapa njia za kufanya, fanyeni hivi, fanyeni hivi, jikingeni na hichi na hichi, wakakusikiliza wewe, sitowaweza. Wakizembea tu mimi nao. Sasa na wewe chukua hiyo, kuwa nayo kichwani wakati wote. Ukizembea, shaitani hana mtu. Hata mitume hakukata tamaa, alikuwa anawafata kuwapoteza, kuwashawishi. Na kadiri ukijifanya wewe alim mcha Mungu, anakujia kwa sura ya ulivyo, atakujia kiucha Mungu vile vile, hakati tamaa. Lakini kama ni kweli umefungamana na Allah Na Allah kampa ahadi Ibilisi kwamba watakaokosea wakirudi kwangu ninawapokea na wasamehe. Hala wewe unakosea na unadumu kwenye kukosa, hata kuomba radhi unashindwa. Wewe unakuwa ni wake Ibilisi, kisha kumiliki. Qala, amesema Allah baada ya kupata maneno ya kiumbe wake huyu, falhaqa walhaqu aqulu, ninakuapia kwa haki na ninaongea kwa, sidanganyi wala sitabadilisha maneno. La amlaanna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, kafanye ulivyokusudia, lakini ninakuthibitishia kwa haki na maneno ninayosema ni kweli, sitoenda kinyume na hayo. Nitaujaza moto wa Jahannam kwa kizazi chako cha watakao kufuata na kizazi cha Adam watakao kukubalia ukiwalingania, majini watakao kufuata wewe na wanadamu watakao kufuata wewe, ninajaza kwenye Jahannam nyote. Na majini wako wa aina tatu kama sisi binadamu tulivyo aina tatu, na wao wako hivyo hivyo. Allah akasema kwenye suratu Ghafir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, tumewarithisha kitabu chetu cha muongozo wale wateule tuliowateua katika waja wetu, waliokubali maisha ya shahada wakaishi kutuabudu sisi. Tumewarithisha kitabu cha muongozo, wakishikamana nacho hicho watasalimika. Lakini hicho kitabu tumewapa watu ambao faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Makundi matatu hayo. Kwenye binadamu wako hivyo na kwenye majini wako hivyo. Zalimun li nafsihi, huyu ni kafiri moja kwa moja, hataki kusikia habari ya Mungu wala mambo yanayokuja, pepo, moto, ana habari, kila kitu anakanusha, kadhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasidun, wengine hapo alipo ndo hapo hapo, hataki kupiga hatua, hakusoma, hataki kusoma, hajiendelezi, ibada anafanya kwa kusukuma sukuma tu, angalau wanaamini kuna Mungu, kuna siku ya malipo, lakini haboreshi utendaji wake, hataki kupanda daraja ya fadhila yake akhera, yupo hapo hapo tu, mvivu. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, lakini miongoni mwao wako wanaojituma kutaka kujiboresha. Niko hapa sijaridhika, nataka nifanye vizuri zaidi, nataka nifike daraja la kwanza. Hawa wapo pia, wanabidii, wanajituma kufanya kitu kilicho bora ili wapate nafasi bora ya kesho kutwa. Dhalika huwa alfadlu alkabir. Hili kundi la tatu la watu wanaojituma kutaka kujiboresha, hii ndo fadhila kubwa. Hiki ndo kikundi cha watu watakaopata the highest score. Majini wako hivyo na binadamu wako hivyo. Kwa hiyo Allah kamwambia kwa kiapo naye, falhaq walhaqa aqul la amla'anna jahannama minka, nitaujaza moto wa jahannam kwa kitakachotokana na wewe, nasabu yako ya majini watakaokufata baba yao. Wa mimman tabi'aka minhum, na wote watakaokufuata kutokana na watoto wa Adam, wako wewe na wa Adam watakaokufuata wewe, ninajaza nyote kwenye jahannam. Qala taala, amesema Allah mtukufu, uqsimu bilhaqi, ninaapa kiapo cha haki, wala aqulu illa alhaqa, na haya ninayoyasema sisemi isipokuwa ninaongea haki. Hichi ninachosema ndicho kitakachotendeka. La amla anna jahannama minka, nitajaza jahannam kutokana na majini wako, kizazi chako, watakao kufuata wewe, wa min atbaika, na wale wanaokufuata wewe katika watoto wa Adam. Qala Suddiyu, mwanachuoni Suddi kasema, huwa qasamun aqsamahu Allahu bihi, hiki ni kiapo Allah amemuapia Ibilisi. Yeye kaapa na yeye kajibiwa kwa kiapo. Wa jumlatu walhaqa aqulu, na hii jumla walhaqa aqulu maana yake ya itiradhia, ni jumla iliyokuja kuongezea, kunogesha mambo, imeingizwa katikati. Anakusudia Allah Litaakidi alqasam, kaanza kwa kuwapa hiyo alhaqu ya kwanza anaapa, lakini haya walhaqa aqulu anatilia mkazo kiapo chake. Hichi ninachoongea ndicho kitakachokuwa, sitobadilisha kauli wala sitabadilisha maamuzi. Qala, hapana, qul, aya inayofuata hiyo, qul ma as'alukum alayhi min ajrin, sema ewe Mtume Muhammad, waambie watu, ma as'alukum alayhi min ajrin, ninakulinganieni jambo lenye kheri yenu wenyewe, wala sijataka kiingilio kwenye dini. Ukitaka kuingia kwenye dini yangu toa kiasi fulani bure. Yani inakuwa jambo gumu mtu kukubali bure, halina gharama ya fedha wala mali, tena ni kwa faida yake mtu mwenyewe, lakini anachukia, anakasirika, anakataa, anagoma. Wewe unampeleka kwenye kheri, ye mwenyewe anang'ang'ania abakie kwenye shari. Qul, Muhammad waambie, ma as'alukum alaihi, sijakutakeni juu ya suala la kuja kwenye hii dini, min ajrin, malipo yoyote. Hakuna mtu anatozwa kiingilio cha kujiunga na hii dini, wala hamna kadi humo kwamba kadi utalipia kila mwisho wa mwezi kiasi fulani, bure. Wama ana minal mutakallifin, wala mimi sikuletwa hapa kama ni mlazimishaji. Ukitaka utaingia, ukutaka utaingia, usipoingia utanijua mie nani. Haiko hivyo. Qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, la as'alukum ala tablighi risalati ajra, katika kazi yangu niliyotumwa ya kufikisha risala siombi pesa mimi, siombi kiingilio, siombi ujira kwa hii kazi, sijataka munilipe. Sifanyi hii kazi kwa manufaa kutoka kwenu, naifanya hii kazi kwa manufaa yenu wenyewe. Walastu minalladhina, wala mimi si katika wale ambao yatasanauna wa yatahayaluna hatta intahalla nubuwata wa ataqawwala alquran. Yani ndo kama hivyo, situmii nguvu nikasema hapa eneo hili nyinyi mko chini yangu, mukitaka msitake mutii maagizo yangu, la sivyo atakayekwenda tofauti nitamshughulikia. Mimi ninaisomesha Qur'ani, anayeifahamu anufaike nayo mwenyewe, silazimishi mtu kwenye dini. In huwa illa dhikrun lilalamin, hii Qur'ani haikuwa chochote isipokuwa ni mawaidha. Mtu mwenye kutaka azingatie, akizingatia atawaidhika, na akiwaidhika atafanya yenye manufaa naye mwenyewe, sasa hivi au halafu. Mwenyewe kwa faida yako utakuwa ni mwenye kujua kupanga na kuchagua, hili ndilo, hili silo, hili lina faida na hili lina hasara. Mwenyewe ukipenda nufaika na hichi nilichokuja nacho. Ma hadha alquranu illa idhatun wa dhikra lilinsi waljinni aluqala, hii Qur'ani haikuwa zaidi ya kwamba ni mawaidha tu kwa viumbe waliopewa akili, majini na watu. Qur'ani wameletewa viumbe hawa mukallafin, majini na watu, haina zaidi ya hapo. Ukipenda unufaike nayo, ukiona haina maana unaidharau tu, unaachana nayo. Utasoma tu magazeti ya udaku, hadithi za mastaa walioibuka wapya, matajiri walio na namba za juu. Mtu anashughulika na mambo ya ajabu ajabu. Takwambia mwaka huu tunakufunga, tuko vizuri. Anaizungumzia timu iliyoko Ulaya, wala hana hisa kwenye hiyo timu. Anasema mimi ndo hivi nimejipanga, utaniona. Hii ndo inachukua wakati wa watu. Hiki chenye maana na yeye anakidisregard. Dhikru lilalamin, haikuwa Qur'ani isipokuwa ni mawaidha tu ya kuwanufaisha watu watakapoyazingatia, na majini, viumbe waliopewa akili. Wala taalamunna nabaahu ba'da hin, kama leo hapa mko hai hamjaielewa, Wallahi mtakuja kuielewa habari yake Qur'ani baada ya muda sio mrefu. Ndio kama tulivyosema jana, annasu niyamu, watu wakiwa hai hapa duniani kama wamelala. Idha matu ntabahu, wakifa pale ndo wanatanabahi, wanaona reality yote waliokuwa wanayapuuza pale, wataona tu muhimu wake. Fa idha ntabahu nadimu, watakapotanabahi watajuta. Wa idha nadimu la yanfa'u nadam, siku wakijuta, kujuta kwao kunakuwa hakuna manufaa tena, wanakwenda kujuta mahala sipo. Kama kujuta mtu ajute sasa hivi, nimepoteza muda wangu mrefu sijasoma, sasa nijipinde angalau nipate chochote, hiyo itasaidia. Lakini unajuta, ushavishwa sanda, ushayaona ya akhera, majuto pale hayasaidii kitu. Juta mapema, udiriki kurekebisha ulivyoviharibu, ili angalau mwisho wako uliobakia umalizie vizuri. Hapo utapata faida kubwa tu. Wala taalamunna nabaahu ba'da hini, wallahi mtafahamu habari yake Qur'ani baada ya muda sio mrefu hapo mbele. Wala taalamunna khabarahu, wallahi mtaijua habari ya Qur'ani, wasidqahu, na ukweli wake, abrun an qaribin, muda sio mrefu hapo mbele. Wala taalamunna, mtajua, wallahi mtajua, khabarahu wa sidqahu an qaribin, mtajua habari yake Qur'ani na ukweli wake karibu tu, sio muda mrefu. Maana umri wa mtu sio mkubwa. Mara moja unaambiwa bwana, siku zimeisha, leo tunachukua amana. Hapo amana ikichukuliwa, unaona kila kitu black and white, kila kitu unajua wakati roho inatoka. Wa hadha waidun wa tahdidun. Haya, hii aya ya mwisho japo unaiona fupi, lakini ni makamio na makemeo ya Allah kwa mwenye kufahamu. Kama unajitia hamnazo huelewi, karibu utajua, karibu hivi utajua. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mwanachuoni huyu tabi al-Hasan al-Basri, ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, inda al-mauti, wakati wa kufikwa na mauti, yaatika al-khabaru al-yaqin, pale inakujia habari ya yaqini, huwezi kuikataa, kila kitu unakubali pale, utapasisha mwenyewe 100% hii ni kweli. Maneno hayo ya Hasan al-Basri, inda al-mauti yaatika al-khabaru al-yaqin, wakati akikufika mauti itakufikia habari ya yaqini, huwezi kubisha hata kitu kimoja pale, vyote utaprove ni kweli. Alhamdulillah, tumemaliza. Hiyo ndo aya ya mwisho ya suratu Sad. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa naba'un azim, waambie ewe Muhammad, hii ni habari kubwa. Hii Qur'ani hii naba'un azimun, hii ni habari kubwa, ni jambo lenye thamani kweli kweli, lakini antum anhu mu'ridun, nyinyi mnaipuuza, hamuipendi kabisa, hamna habari nayo, hamjui umuhimu wake kwa sasa, munaipuuza. Ma kana liya min ilmin, ameambiwa Mtume aseme hivyo, ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, mimi sikuwa nikijua chochote kwenye habari za ulimwengu wa mbinguni pale walipozozana, kama ni baina ya malaika wenyewe kwa wenyewe au baina ya Ibilisi na Mola wake na mengineyo kama tuliyosimuliwa. Habari ya yaliyojiri mbinguni mimi sinayo, sijui, ila ninakwambieni kwa sababu nimeshushiwa, nimefunuliwa. Sasa mkinibishia hamunikomoi mimi, nimetumwa nifikishe, nishafikisha, hamunikomoi mimi. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, hiyo mufahamu nimepewa, nimefahamishwa. In yuha ilayya illa annama ana nadhiru mubin, sikushushiwa jukumu jingine la ziada isipokuwa nimetumwa kuwa ni muonyaji wa wazi.
Munakokwenda kugumu kunahitaji maandalizi, na mahala muwafaka pa kujiandaa na huko ni hapa kwenye umri mulionao leo. Huko hupewi mahala ukaambiwa sali, omba msamaha, jirekebishe. Hayo uyafanye hapa. Nimeambiwa niwaonye, in yuha ilayya illa annama ana nadhiru mubin, hakuna jukumu la ziada nililoagizwa isipokuwa mimi ni muonyaji wa wazi kwenu. Halafu aya ya 71 Allah anatupa kisa cha yaliyojiri wakati wa kuumbwa Adam. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tini, kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, ninamuumba mtu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha umbile lake, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho inayotokana nami, faqau lahu sajidin, mpeni saluti, muheshimuni. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakatoa saluti wakamuheshimu Adam. Illa iblisa stakbara, isipokuwa Ibilisi kavaa kiburi, wakana minal kafirin, akawa ni katika kiumbe waliomkufuru muumba wao Ibilisi. Kibri kikampelekea kukufuru. Qala, Allah akamuuliza, ya Iblisu, ewe Iblisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, huyo kiumbe nimemuumba mwenyewe, najua nilivyomuandaa, najua niliyomuandalia. Kilichokuzuia usimuheshimu ni kitu gani? Kwa nini hukutekeleza nilichokuagiza? Astakbarta am kunta minal alin, unaonyesha kiburi au unajifanya wewe ni katika watukufu? Umejipaisha, sio? Unajifanya wajuu. Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, nimegoma maksudi kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, fahamu mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa dongo. Moto bora kuliko dongo. Sasa haya unajikweza mwenyewe, hungojei usifiwe, unajisifu mwenyewe. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakhruj minha fa innaka rajimu, hapa toka, wewe umelaaniwa, huna ridhaa yangu. Wa inna alaika laanati, tena utaambatana na laana yangu, yani utaishi nje ya rehema zangu, ila yaumi dini, mpaka siku ya Kiyama, we ni maluni. Badala ya kuomba radhi kafanya vingine vituko. Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, kasema Mola wangu naomba unipe muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya kufufuliwa watu. Au yanaishi tu mpaka siku watu wanafufuliwa, yeye yupo. Qala, Allah akamwambia, fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, utapata muda wa kutosha wa kukaa duniani, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Utaishi mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala, akasema Iblis, fabi'izzatika, ninakuwapia kwa nguvu zako, la ughwiyannahum ajma'in, watoto wa Adamu nitawapoteza. Na kaanza na mwenyewe Adamu, kamshawishi mpaka akafanya jambo alilokatazwa. Kwa hiyo hambakishi mtu, hakuna anayembakisha, anamjaribu kila yote yule, ila wale ambao wamejifungamanisha na ibada kweli hawawezi kama alivyosema. Qala fa anzirni ila yaumi yub'athun, kasema nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Qala fa innaka minal munzirin, Allah akamwambia umepata hilo, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa, ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, akamwapia naapa kwa nguvu zako nitawapoteza wote, hawaendi kama utakavyopanga wewe, mimi nitawaharibia. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wale wateule.
Walioteuliwa wakakhalis nia zao, mafungamano yao na wewe, au watanishinda. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, potelea mbali, fanya utakavyotaka. Falhaqu walhaqa aqulu, na apa kwa haki na ninayoyasema sitabadilisha, ndio uhalisia utakavyokuwa. La amlaanna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitaujaza moto wa jahannam kutokana na kizazi chako cha watakao kufuata wewe na kizazi cha Adamu watakao kufuata wewe, wote mtaingia motoni. Qul, mwisho Allah anamwamrisha mtume wake, sema ewe mtume, ma as'alukum alayhi min ajrin, suala la dini na kukufundisheni Qur'ani sijakuombeni ujira wowote kwenye hili, hamna tozo umo. Hata simu yako inakugharimu, unadai tozo, salio kila wakati. Kwenye dini hamna gharama, kuna maagizo tu ya kuabudu. Kiambiwa toa zaka, fanya hivi, swali, hayo ni maagizo ya ibada, unatakiwa uwajibike. Lakini si kuingia kwenye dini kwamba kuna gharama. Kul, waambie, ma as'alukum alayhi min ajrin, sijakutakeni kiingilio, sijakutakeni ujira wowote kwenye ninachokufahamisheni. Wama ana minal mutakallifin, wala mimi simlazimishaji, simlazimishi mtu kwamba wewe ukitaka usitaki kwa hapa lazima uwe Muislamu. Hicho kitu hakuna. In huwa illa dhikrun lilalamin, Qur'ani ikisomwa inabaki kuwa ni mawaidha kwa walimwengu. Wenye akili wanaizingatia, wanapata chochote kikawasaidia. Wala taalamunna nabaahu ba'da hin, leo dharauni, iacheni, lakini wallahi baada ya muda sio mrefu mtajua habari ya Qur'ani. Mtakuja kuyatamani mambo wakati ambapo unayatamani lakini hayapatikani. Hapa yalipokuwa yanapatikana bure, free of charge, wewe uliyakataa. Wala taalamunna nabaahu ba'da hin, mtakuja kujua habari zake baada ya muda sio mrefu. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqif wa tamma bi'auni llahi tafsiru suratu Sad. Kuna suala hili la jana naomba nilijibu. Anauliza huyu bwana, Qur'ani imeletwa kwa kuwa ni mwongozo mzima wa maisha yetu pamoja na kuhukumiana kwa haki. Swali langu nauliza, vipi pamoja na hakimu ambao wanahukumu kinyume na Qur'ani na baadhi yao ni Waislamu? Uislamu haumtazami askari na jaji tu, unamtazama hata mtu binafsi, mie na wewe. Hayya ala sala, asubuhi umelala na mke wako mzuri unampenda, unasema Mungu mwenyewe anajua sasa hivi baridi hii, takuja kusali baadaye. Huu uzembe haufanywi na askari peke yake au jaji peke yake, hata sisi pia huku chini wazembe. Tupo kwenye mtihani, kuna wanaofeli kati yetu na kuna wanaofaulu kati yetu. Kuwa askari sio kosa. Hata Mtume alikuwa na maaskari wanahitajika sana kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kuwa jaji ni muhimu, maana kuna wengine wanaokosea wakakengeuka sheria, sheria inahitaji wadhibiti. Hata Mtume alikuwa na mahakama, hata Daudi tumesoma hapa alikuwa ni hakimu. Hivyo vitu muhimu, mmenifahamu eh? Lakini pia na kuwa raia wema ni muhimu. Sasa usiangalie kwamba haya makosa wanafanya majaji hawahukumu kwa ajili ya Allah, maasikari wanatumia sheria zisizokuwa za Allah. Dini imekuja kuwanyoosha watu watoke kwenye viza waelekee kwenye nuru kwa idhini ya Allah, na wametumwa mitume kuja kuwatoa watu kutoka kwenye viza wawaelekeze kwenye nuru kwa idhini ya Allah. Sote tunahusika ili ifikie climax, dini iwe inahukumu wanajamii kwa mujibu wa dini. Ni zoezi linalohitaji juhudi ya wote.
Mtume mwenyewe kama kapigana vita, ujue hii dini haipendezi kwa baadhi ya watu walio upande wa Ibilisi, junudi Ibilisi. Sasa sisi ni kukaa tu, tutaboreshaje maisha yetu ya mwili yakae katika Uislamu? Ni suala la wote, sote tunahitajika kushiriki. Usimnyoshee kidole mmoja tu, huyu jaji vipi, polisi vipi? Kwanza Saidna Umar ibn al-Khattab yeye ndo alianzisha jeshi la kupambana na uhalifu kwenye jamii wakati wa uongozi wake. Uhalifu ulikuwa umekithiri. Kwa hiyo polisi wanahitajika. Suala ni kwamba wanasimamiwa na mfumo gani? Hawa hawa wakisimamiwa na dini watakuwa waadilifu kwa mujibu wa dini, lakini wameajiriwa na wasiokuwa wa dini, wanapewa maagizo yasiyokuwa ya dini, miamala wanayofanya sio ya dini. Sasa tufanye juhudi ya ziada ya kuhakikisha itaingiaje dini kwenye maisha ya Muislamu, iwe tunajiongoza kwa mwongozo wetu wenyewe.